Ikiwa inataka ubingwa, atakayekaa mbele lazima kilambwe kichwa, sawa?
Aha.
Waambie wenzako kwamba hii ni Yanga Afrika. Nimeijua Yanga inayotaka kombe. Ukikutana nayo ujue umekwenda.
Bwana Mwenezi, pole sana.
Naam.
Pole sana. Mbona umechoka hivi?
Nimechoka ila
Tuzungumze, dakika 90 zilikuwaje upande wako? Nilikuona ukiwa unarukaruka kule jukwaani kwa dakika 30.
kuna maneno natamani niyaongee.
Zungumza.
Wewe zungumza tu.
Be free.
Lakini ni maneno mazito sana.
Nayataka hayo mazito. Lakini tu usitukane.
Siwezi kutukana.
Tuondoke.
Utamaduni wa nchi ya Tanzania, kuna baadhi ya vitu ambavyo mwanzoni mimi binafsi nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao siziungi mkono tamaduni hizo. Nielewe vizuri, najitahidi niongee vizuri sana. Umeelewa? Nilikuwa siziungi mkono, lakini sasa hivi naona kumbe zile tamaduni ni kweli huwa kuna kuaga na vitu baadhi nyuma ya pazia ya zile tamaduni.
Okay.
Sijui unanielewa?
Ambavyo ni vipi hivyo?
Kuna baadhi ya message nilitumiwa mimi.
Ulitumiwa.
Yes, na ninazo kwenye simu.
Na nani ulitumiwa?
Na sitaki mtaja.
Zilikuwa zinahusu nini?
Na zile message zinakuambia kabisa leo kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki.
Na ndivyo vilivyotokea.
Naomba kuwasilisha.
Na hebu basi tuone message, ficha jina. Toa message, ficha jina.
Sitotoa message na wala sitoficha jina. Ila tu nimerudia tena. Kuna tamaduni za mpira wa Kitanzania. Kuna utamaduni wa mpira wa Kitanzania.
Kwa hiyo nataka matokeo leo yameendana na utamaduni. Au tunasema desturi.
Hiyo yale nimeona yameendana na utamaduni.
Upi? Kwamba ilikuwa ishapangwa. Ndio unamaanisha Si ndio utamaduni wenyewe?
Sijasema hivyo. Ila Utamaduni wa mpira wa Kitanzania.
kwa maelezo yako na nukuu.
Sasa wewe unajua utamaduni gani?
Si kwamba uliingia ukiyajua haya matokeo?
Labda kwa mganga.
Ndio, yani Ndio nasema, yani uliingia ukijua kwamba leo matokeo haya.
nini uendi kwa mganga kienyeji? Hiyo ndo narudia kukwambia kwamba najitahidi sana niongee vizuri ili nisije yani naomba niishie hapo.
Sasa kuna kauli moja alikuwa anazungumza, mnaachiana mechi. Wewe umemfunga FA, yeye anakuja kukufunga hapa. Pengine matokeo haya kuna watu watatafsiri pia tofauti licha ya kutazama mpira ambao umechezeka.
Kwanza huo mchezo ni mchezo ambao timu kama timu Azam Football Club, kwa maana ya timu, sijui unanielewa, timu kama timu haiwezi kufanya aina hiyo ya upuuzi, kwa sababu hata sisi hatujawahi kunufaika na kuachiana kwa mtindo wote. Yaani hamna siku ambayo Azam tumewahi kufaulu ikawa eti kuna mtu katuachia, never, haipo hiyo. Sijui umeelewa?
Ni nguvu zenu.
Tuliwahi kuambiwa kwamba kombe la Mapinduzi ilikuwa kombe gani tumepita hapa? Ilikuwa Tulikuja tukaambiwa kwamba nusu finali hiyo mtawafunga hao ili nyinyi mkachukue kombe, wanataka ligi, mechi inayofuata adabi.
Muungano.
Hatukufungwa hapa.
Mlifungwa, lakini akatoka maneno kuna wachezaji wameuza mechi.
Yaani yakatoka
maneno kuna wachezaji wamehusika kuuza
kweli, hakuna maneno ambayo yalitoka kwamba wachezaji wameuza mechi.
Alihusishwa James Akamiko.
Sio kweli, na hayo maneno niliyaongea mimi, ila nilisema kwamba wame under perform na nikaonyesha makosa ambayo walikuwa wameyafanya, ila hakuna hata mtu mmoja ambaye amekuongea neno kwamba kuna wachezaji wameuza mechi. No. Sio, umeelewa? Shida ni kwamba kuna jinsi ambavyo watu ukiongea jambo wanalichukulia, lakini narudia kukuambia utamaduni wa mpira wa Tanzania. Ndio maana leo hii kuna baadhi ya wachezaji unaona, kwa mfano ukienda kwenye timu za Kariakoo leo, Mwenda yuko wapi?
Achezi.
Achezi eh? Kijili yuko wapi?
Kijili haonekani pia.
Haonekani. Basi nikakwambia naomba kuwasilisha. Naomba niishie hapo.
No, bado tunaendelea kidogo. Kwa hiyo mchezo wa leo unafikiri mmeshindwa kimbinu ama kiutamaduni?
Kuna uzembe umefanyika uwanjani.
Umezungumza hapa utamaduni. Kwa hiyo ni
Kuna uzembe tu umetokea ndani ya kiwanja.
Lakini umezungumza mwanzo, nilinukuu.
Utamaduni nimekuambia ndio ule ambao mambo yanatokea. Sio ndio maana nikakwambia utamaduni.
Mmezidiwa kimbinu.
Nje ya uwanja. Yaani sio mbinu, malizia nje ya uwanja.
Utamaduni.
Sijui umeelewa?
Ndio utamaduni wenyewe.
Ndio hii ndio toka mwanzo nikakutaja utamaduni. Si nimekwambia utamaduni, wewe sikwambia.
Ndio mpira unachezwa.
Si nimekwambia utamaduni? Nimekwambia, sikwambia?
Umeniambia.
Nikakwambia naomba kuwasilisha kwa hilo. Sawa? Tuwapongeze Yanga.
Waende kama wanaenda kuchukua kombe, wanaenda kucheza, waendelee kucheza mechi.
Hamkutumwa. Hamkutumwa. Hamkutumwa.
Tunafanyaje?
Zungumza, mmetumwa leo.
Tumetumwa. Yaani sisi Azam tunaweza tukatumwa. Na nani yani?
Watani wa Yanga kwamba wanaitaka hii mechi, wameicheza, walikuwa wanataka kuicheza hii mechi yenu.
Nisikilize nikupe. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Nitoka kuambia mwanzo kwamba sisi hatuwezi kutumwa na mtu na hakuna mtu ambaye anaweza kuituma Azam FC. Sijui umeelewa? Mtu huyo hayupo.
Yanga wanafurahia, kina Kizinga wanasema wanafurahia.
Habari zenyu bana.
Tumwa katumika.
Sijatumwa na mtu.
Hakutumwa?
Azam FC haiwezi kutumwa.
Apia wallahi. Hivi Azam FC
wallahi tu. Kama kuna kaburi la Sharifu hapo karibu, niambie nikalishike.
Hivi
Hakuna mtu ambaye anaweza kuituma. Hivi nani anaweza kutuma Azam? Mimi nikuulize swali moja. Kwa nikuulize swali moja Kizinga.
Niulize.
Hivi kama sisi tumetumwa? Hivi unadhani sisi kuambiwa tuje kucheza mechi hii na Yanga? Sawa eh? Na sisi kuachia pointi 6 labda zidi ya huyo mtu ambaye mnasema kwamba ametutuma, kipi kingekuwa bora?
Kuachia alama 6.
Pointi 6 tufungwe, yani wake si mnasema tumetumwa?
Kwa sababu
Tungeamua kutumika kwa kuachia pointi 6. Mnasemaje?
Subiri kwanza. Wewe umetangulia kule una siku 6. Kuna watu walikuwa na siku 7 wako Mwanza. Sawa? Wakati sisi tuna siku 3 za kuelekea Mwanza pale. Wewe umeshazungumza kwamba una siku 6 huko pale. Na wale majamaa wana siku 6 na wao wako pale. Maana yake ni kwamba Young Africans huwezi kuifunga ukiwa peke yako bila kufanya ushirika na watu wengine.
Sio kweli, sio kweli. Sio kweli Kizinga.
Azam FC
Sio kweli, sio kweli.
Azam FC Azam FC
Nikuulize swali, nikuulize swali. Subiri Kizinga. Subiri nikuulize. Unamsikia anachokiongea? Unamsikia anachokiongea?
Sema kauliza Azam FC iliyomfunga Yanga ndio hii.
Umeona?
Umeona kama
Ya leo bora zaidi Kizinga. Kwa hiyo iliyomfunga
Kizinga.
Tulia basi.
Namalizia kumalizia kitu kimoja. Nisikize nikwambie kitu kimoja. Azam FC tunaendelea kukomaa na kuwa na misuli mikubwa sana kwenye mpira wa Tanzania. Hongera zenu kwa mlichokifanya.
Kizinga.
Hongera zenu kwa mlichokifanya.
Nataka nimwambie kitu kimoja. Bwana Mwenezi, kuanzia leo na kuahidi nitashirikiana na wewe bega kwa bega.
Hatuhitaji ushirikiano na mtu. Narudia tena kwambie.
Kizinga anasema mmeshinda kiutamaduni sio kimbinu.
Nikwambie kitu kimoja.
Kumbe ulisema
huna uwezo wa kushirikiana na Azam FC, never.
Kuna kautamaduni kametumika.
Utamaduni gani? Unasema nimeshinda kwa utamaduni.
Hujui.
Utamaduni gani?
Hujui.
Utamaduni gani?
Utamaduni wa nje ya uwanja.
Nje ya uwanja? Ndio uliocheza dakika 90.
Hujui.
Umeona nani kwa?
Hujui.
Umeona chungu pale?
Hujui. Chungu.
Umecheza.
Kwani chungu tu?
Si utamaduni?
Kuna tamaduni mbili.
Ya kwanza
ya wazungu.
Mlikuwa mnazurura zurura usiku.
Nani ameniona?
Narudia.
Ukiwemo eti.
Wewe umeniona mimi Wewe umeniona uwanjani.
Tamaduni zipo hizi. Nisikilize. Tamaduni zipo hizi ya kizungu na ya Kiafrika.
mbili, Ya Kiafrika
kama ambavyo wachawi wanaoruka usiku.
Kwa sisi
Kuna wanaotumia nyundo na kuna wachawi wanaotumia usiku wanaruka kutumia ndege. Sawa?
Wewe umeniona
Kuna wazungu na Waafrika. Nyinyi mmetumia tamaduni za kizungu.
Uliziona?
Kizinga sogea, unatuhumiwa ulikuwa unapelea pelea usiku. Wewe ulikuwa unaenda. Mmekutana huko usiku.
Nani anasema
Nyengo zao huko mmekutana.
Mimi sikuja kuzurura. Mimi nilikuwepo kwa ajili ya kuimarisha ulinzi, kwa sababu walinzi wa Young Africans walijua kabisa kuna watu wengi wamekuja huko, na tulisema toka muda mrefu kuna watu kutoka kwa upande wa pili wako hapa katika uwanja wa Amani, wanafanya mzunguko, wanajaribu kupita kwenye kila mbia na kila njia. Unajua, lazima nikwambie ukweli, Young Africans hizi mechi mbili tatu zilizokuwa zimebaki kuna vita kubwa mno, kwa sababu watu wanasubiri tudondoshe alama. Tukidondosha watu wanakuwa mabingwa, na sisi tukasema tutashirikiana na wachezaji wetu, viongozi wetu, popote pale itakapokwenda timu kuhakikisha sisi hatudondosha alama tatu, sababu tukidondosha alama tatu tumepoteza kikombe cha pili, itakuwa ni aibu, dunia itaumia, watu wote wataumia. Kwa hiyo hatukuwa tayari. Mimi nilikuja na nilikuwepo na walinzi wenzangu, walinzi kama wakina Shamte Ali Mkumba walikuwepo, na mimi nilikuwepo. Nafikiri Global mliniona nikiwa katika maeneo ya getini hapo, na mimi napigwa na
Nimeshindwa kukataa, nikasema au ndio usiku ulibadiligia angani.
Mimi nilikuwepo mpaka saa 8 za usiku na nilikaa nje pale. Nilikuwa nazuia akionekana Kisugu hapa niruke naye.
Shukrani.
Mzee wa saruti niruke naye.
Wanakuja huko. Wote wana mechi yao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.